And today, let me deliver the message that God has given me to bring you. And I'm ready to deliver this message today. What is seed? And the work of seed. Mbegu ni nini? And the work of seed. Kazi ya mbegu ni nini? Many people wanafikiria Bible haiyasema mbegu, but I want to show you, nataka kukuonyesha with seed. Chochote Mungu anafanya, anaanza na mbegu. Anaanza na nini? Kuna mtu hapa? So I want to teach you the work of seed in order to understand what is seed and the work of seed. Ili uelewe mbegu ni nini na kazi ya mbegu. Mbegu, sema mbegu. So you must understand seed and the work of seed. And the man must be keep on planting seed. Because if there is no seed, there is no future. If there is no seed, there is no future. If there is no seed, there is no future. If there is no nursery, there is no future. If there is no nursery, there is no future. If you go to school, many class is the nursery and is the future of the school. Umeshika hapo yasika. If you go to school, yani ile mnaita nursery school ama baby class is the future of that school. Ndio shule yake ya kesho. So if there is a school and there is nursery, there is no nursery. If there is a school and there is no baby class, that is the end of the school. That school has no future. Sijui kama kuna mtu ameelewa mimi nasema. Kama kuna shule na hakuna watoto wa wale wadogo, na hakuna watoto wadogo kwa hiyo shule, that means hiyo shule inaelekea kufungwa. Iko na class 1, iko na class 1, class 2, lakini haina nursery. Hii shule wakimaliza, that's the end of the school. Itaishia hapo. So if there is no seed, there is no future. Sijui kama nahubiri watu wanaelewa hapa. Am I talking to someone here?
Yes.
Kama hakuna mbegu, hakuna kesho. That means if man has no seed and if man is not planting seed, that means this man has no future. Huyu mtu kama hana mbegu anaenda kufilishika. So if you are working for the Lord without planting seed, kama unafanyia Mungu kazi bila kupanda mbegu, that means wewe unaenda kufilishika. Kama unafanya kazi zako na hakuna mbegu unapanda, that means unaenda kufilisika. So man, in order to succeed, if you are in the position right now, you must keep on planting seed, knowing if there is no seed in the ground, tomorrow I will harvest nothing. Kama ningekuwa nahubiri watu mature wangesema amen.
Amen.
Am I talking with the mature people here?
Yes.
I'm saying this. Sikizeni vizuri. Sasa ile mahubiri ya kuwasaidia ndio hamsikisi. Mahubiri ya kuwasaidia na kusikiza, ile mnataka ni ile ya kusaidia nini? Naye ananisikiza hapa. Naye ananisikiza hapa. Haya, endeni kwa siku zetu sasa mwanze kushare hiyo message. It's very important to the world. It's very important to the world. Saa hii tunapoongea. Now, mtu anapaswa kupanda mbegu. Na kama kuna mtu hayapanda mbegu, don't waste harvest. You will harvest nothing. You will harvest none. You will harvest zero. Why? You are no. Haukupanda mbegu. Na kama haukupanda mbegu, Hautapanda, yaani hautavuna chochote kwa kuwa utavuna nini na hujapanda. Saa hii mvua umenyesha, ile maharagwe yatakayemea. Kama kuna mtu amepanda, yule ndiye maharagwe yake yatamea, mahindi yake yatamea, na wakati wa mavuno ataenda kuvuna. Na kama kuna mtu mwenye hakupanda, atavuna nini? Kuna yenye atavuna. So kama kuna mtu alipanda, huyo ndiye atakayevuna, na mwenye hakupanda hatavuna chochote because hakuna kitu alipanda. So Christians are suffering. Christians are not blessed. Why? They fail to plant seed in the land of the Lord. And whatever God has given you, God never give man a lot. He gives him a seed. Si kama kuna mtu anaelewa hapa. Mungu hapatii mtu ya vitu vyote, anamwambia ndio hiyo, chukua, aende aanze kuokota. God do give man seed. Mungu anapea mtu mbegu, anamwambia shika mbegu, na wewe umepokea mbegu, it is upon you to plant or not, upande ama usipande, ni juu yako sasa. Mungu hakuulizi wewe, ukiliwa njaa, ukikuliwa na njaa, wewe ndio ulipewa mbegu wakataa kuipanda. Sasa Mungu hapeani utajiri vile watu wanafikiria. Mungu anapeana mbegu. From Genesis, nisikilizeni vizuri, kutokea mwanzo alipeana mbegu. Mungu aliambia mtu go, aliumba mtu mmoja tu as a seed, akaleta one man and one woman as a seed, akamwambia now go be fruitful, endeni mkazae sasa, pandeni hiyo mbegu izae. Na kama hutapanda mbegu, hakuna watu duniani hii, hawatakuwa na watu. Saa hii watu wakiwacha kupanda mbegu, mbegu wache kupanda, kuna watu duniani watafilishika. We must plant a seed for the next generation. Tunapaswa kupanda mbegu kwa hiyo generation inakuja, ili tupande generation nyingine. Kama hakuna mbegu inapandwa saa hii, no future generation. Hakuna watu wanakuja baadaye. Inamaanisha sasa 100 years ikiisha hautaona mtu, hautaona mtu kwa sababu hakuna mbegu inapandwa, watu wamewacha kupanda mbegu. So God, Mungu anabariki mtu na mbegu, ampei utajiri vile watu wanafikiria, anakupatia mbegu ukapande, na kama utapanda ile mbegu multiplication. Ukiona hiyo ukikula unataka kupanda tena, no multiplication again. So God works with seed. Kama wewe ulikula mbegu, uko kwa hatari kwa sababu ulikula mbegu. Mbegu haikuliwi. Mtu aseme haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati anapata point. Hiyo nitafunza hata leo inakuja ndio watu waelewe kabisa. Mungu kwa nini wewe sio tajiri? Uliza kwa nini utajirika? Muulize. Kwa nini uliza Wanja kwa nini atajirika Wanja mwingine? Haya. I want to tell you this. Kwa nini haujatajirika? Kwa nini haujaenda mbali? There is no seed. Wewe haupandi mbegu. Na kama unapanda mbegu, it is very little, iwezi kufikisha maana fikiria utafika. Maana ile mbegu unapanda ni ndogo, mwenye anapanda mkebe moja, mwingine apande mbegu ya gunia. Nani atakayevuna nyingi? Mavuno akikuwa mazuri, ile atakayevuna nyingi.
Gunia.
Eh?
Gunia.
Tiwa gunia. Mwenye alipanda mkebe atavuna mikebe, akifanikiwa mikebe 10, akifanikiwa sana mikebe 10. Mwenye alivuna alipanda gunia, akifanikiwa gunia 100 ama gunia 10 ama 20, kwa sababu huyo mtu alipanda gunia mzima. Sasa huyo mtu, it will depend what you plant in the land. Am I talking with somebody here? Am I talking with somebody here? Mungu ameongea habari na anasema naongea vizuri. Ndio Wakristo na wao unawaona they are suffering and yet our God is a blesser. Where is the seed? Where is the seed? You are suffering because you have no seed. Wale hawana mbegu ndio utapatia mbegu leo. Wakienda hiyo mbegu wakikula, wakipata mbegu wakikula wakakataa kupanda tena, they will remain poor. Kwa sababu gani? Walipata mbegu wakaikula. Na Mungu hatakuuliza, kaa hivyo. Wewe hiyo ni maisha yako na wewe ndio uliamua. Mungu, kwani yeye ni kiziwi? Kwani yeye ni kipofu? Ndio tuombe akataa kusikia. Walevi waendelee, malaya waendelee, madevosi waendelee, wale wanamsifu kila siku, sasa Bwana, sasa Bwana. Wakatae. God is God of principles. Yeye Mungu ni Mungu wa principles. Anabariki watu na anawapatia mbegu. Shika, enda panda.
Kama kuna mtu hapa akinasaidia mtu. Are you ready to receive this help? Uko tayari? Wacheni niwaambie, Mungu atakwambia atakupea utajiri. Atakupea nini? Hakuna hata siku moja Mungu anaweka hapa pesa hata kumwagia mtu. Ndio hiyo acha kuokota, kuokota. Ama manyumba ndio hiyo acha kuchukua bure, bure. Anakuja pole pole. Pole pole. Shika, hii ni mbegu. Anakupatia mbegu. Sasa wewe ukienda ukipata ile mbegu inaanza kumultiply. Kumultiply. Kazi yake na yeye ni kuleta mvua ndio hiyo mbegu isikauke. Ana multiply, ana multiply. Na ukikataa kupanda, kuna ita multiply. Wakristo ndio wanapotelea hapo. Nani amepata point mpaka hapo? Umepata point? Umepata point? Sasa watu wanafikiria Mungu hawezi bariki, mimi nimeomba sana na Mungu hawezi sikia. Ni Mungu alikusikia siku ile uliomba, alipokupatia mbegu, ulipeleka mbegu wapi? Ulikula mbegu. Na wewe auya, na kama umepanda mbegu, ulipanda ndogo mno, maana ukipanda mkebe moja haitakusaidia. Mtu aseme haleluya. Watu tusome Biblia. Masa leo sitaki kuchelewa hapa. Saa 5:30 mimi naondoka. Kwa sababu nataka kuwa pale ama saa 5 na 40. Nataka kuwa pale saa 6. Ndio wale wasiningojee sana. Mhubiri 6, Mhubiri 11 mstari wa 6. Nataka kufunza tu ile kitu najua. Eh? Sasa unanisikiza? Kila mtu ajisikize.
Yes.
Jisikize.
Yes. Mutumiria 11 mstari 6. Umaria mbeu ciaku waande rukiri na kogoro ugatiria kinya rio waande, tontu utiji mbeu iria ikagira, kethira ni iji kana iria, kana kethira cionthe no ikabua o umwe. Amen.
Father bless you Jesus name. Hebu tusikie Kiingereza. Sikizeni. Saloma, unasikiza? Nataka usikie neno. Ndio wewe uinuke. Na wengine wala watasikia wainuke. Sikizeni.
Bible, the book of Ecclesiastes, chapter 11, verse 6. Sow your seed in the morning
Panda mbegu yako asubuhi
and at evening.
na hata jioni panda mbegu.
Let not your hands be idle.
Usiwache mikono yako ilegee kila jioni, mbegu iko chini. Asubuhi mbegu iko chini. Jioni mbegu iko chini. Asubuhi mbegu iko chini. Jioni iko chini. Asubuhi iko chini. Asubuhi kuna mbegu, jioni kuna mbegu. Kila wakati kuna mbegu iko chini because mbegu ndio ina prophesy tomorrow. Mbegu ndio inaamua kesho ya mtu itakuwa aje. Kama wewe hakuna mbegu ya unapanda, chochote unapanda kidogo unakula, na unakula mbegu, usikule mbegu. Maana the land of God needs seed, inahitaji mbegu for the multiplication. Sisi hatujaitwa mwito ya watu wa dunia hii. Watu wa dunia hii wameitwa mwito wao wang'ang'ane, walete uchawi wao, waibe, wafanye ushirikina, wafanye vituko na sarakasi, na wao wafanikiwe. Sisi hatujaitwa hiyo mwito, tumeitwa mwito sisi tupande kwa shamba ya Mungu asubuhi, jioni, asubuhi, jioni, asubuhi, jioni, asubuhi, jioni. Na tukipanda asubuhi na jioni, sasa hiyo tunasema our tomorrow. Sasa mtu yule amepanda asubuhi na amepanda jioni, you can be proud of that. Unaweza kujivunia hiyo kwa sababu kesho yako is better than today. Praise be to God.
Amen.
Kesho yako itakuwa nzuri kuliko leo. Baba imesikia nasema. Haya.
For you do not know which will succeed.
For you don't know which will succeed. Haujui ni gani itakayeshinda kati ya asubuhi na ya jioni. Na usiwache mikono yako iwe idle, ilegee, iwache kupanda asubuhi, jioni, asubuhi, jioni, asubuhi, jioni. Kwa nini Mungu anasema mbegu bado asubuhi na jioni? Mbegu inasema mtu atakuwa aje kesho. Unaelewa nasema? Kama huna mbegu kwa shamba yenye umepanda, utavuna nini? Hata nikisema pokeeni baraka, kila mtu apokee baraka za Bwana. Anzeni kuchukua mavuno.
Praise be to God.
Amen.
Huyo ndiye atakayevuna. Number 2. Kama kuna mtu hana mbegu, ndio anaweza pokea sasa. Mungu ni wa huruma, mtu anapokea mbegu. Mungu anaongojea kama atapata sasa. Anaongojea kama atapata. Seed belongs to God. Yeye ndiye alianza na mbegu. Aliona hakuna mtu ako nayo. Akaona mimi sina mtu duniani hii, sina mtu na watu wote sina. Sasa akamtoa sadaka, akatoa mbegu ilikuwa moja. Ikawa ikasawa multiplication. That's why I'm here today. It is product of the seed that God has planted. Yaani ni mazao ya mbegu ile Mungu alipanda. Sasa wanapoliona hapa mimi ni mbegu, na mbegu must multiply. Mbegu must increase. Mbegu lazima iongezeke. Mbegu lazima izae, maana ni mbegu na mbegu haikufi. That's a seed. Are you a seed? Wewe ni mbegu?
Yes.
Ehe.
Whether this or that, or whether both will do equally well.
Ehe.
Amen.
Thank you, have a seat. Tusome andiko ingine. Haya, nataka kuwasomea maandiko mnajua sana. Galatia, yaani sawa, Zaburi 126. Zaburi 126 verse 5 and 6. Nisikizeni. Nataka kuwasaidia lakini naona watu hawako serious. Nani ako serious hapa? Nani ako serious hapa? Ile nawaambia ni siri. Siri ukiona mhubiri ameanza kama siri, Mungu ananiambia nilete siri hapa. Siri za kutajirika. Siri. Nani ako hapa yule Mungu ametumana kwake? Ajue siri za kuendelea, siri za kuinuka, siri za kwenda mbele, siri za kuendelea. Mungu aliniambia enda waambie hawa watu, na alizungumzia mimi, enda waambie hawa watu siri hizi. My land needs seed. Kama nawapea mbegu wanakula, wasinilaumu. Wewe ukikula mbegu alafu unalaumu Mungu. Mungu hawezi nibariki, mambo yangu yameharibika. Wewe ulikula mbegu. Mungu akupatia mbegu, you must plant seed ili kesho uvune. Kama upandi chochote hautavuna chochote.
Yes. Zaburi ya 26 mstari wa 5 na 6. Baria baandaa na methori bagaketha na miango ya kugwirua. Kinya muntu ageeta akamatite mbeu ya kwanda akirira, agacoka na miango akiaania maginda yawe. Amen.
Haya. Have a seat, thank you. Hebu sikia. Some. Aki. Ndio Eh? Ikamema. Ndigiria kaya otete. Tunaangalia mtu aseme haleluya. Kawa nini kwa? Ni kwa ya? No tueno eh? Tuna jeshi. I don't know. Amuru. Araika. Owayo a.
Bible, the book of Psalms, chapter 126, verse 5 and 6. Verse 5.
Verse 5.
Those who sow in tears
Aya, those who sow in tears. Wale wanaamka wakiwa wanalia machozi, hii wanapanda mbegu ile. Kwa nini Wakristo hawafurahii maisha yao? They are planting seed but not in tears. Wanapanda mbegu lakini sio kwa machozi. Hawalii. Yule anayetokelezea atoke kwake nyumbani aende aipande mbegu akiwa analia machozi, akirudi kwao nyumbani jioni atoke kwanza kwake, aingie kwa nyumba ya Mungu apande mbegu akiwa analia machozi. Atakaporudi kwake atarudi na nyimbo za furaha. Mtu aseme haleluya. Kwa nini Wakristo wanakuja nyumba ya Mungu wanarudi wakiwa na stress? Maana walitoka kwao empty handed, hawajabeba mbegu, na hii ni shamba inahitaji kupandwa. Kama Mungu amekubariki, you must plant a seed. Na hiyo seed sio seed bure, ni mbegu ambayo inalia machozi, unatoa machozi na wewe urudi nyumbani unacheka, ukiwa unaimba nyimbo za furaha. Why? Kuna mbegu ulipanda na mavuno yameanza kutokelezea, kutokelezea, kutokelezea. Mtu aseme haleluya. Kama Wakristo na wakati wameanza kupata siri sasa. Nisikizeni vizuri. Ipandwe asubuhi, ipandwe jioni. Ipandwe asubuhi na ipandwe jioni. Namba 2, na ipandwe na machozi. Na nini? Na machozi. Mtu akilia. Na sio kuambiwa hapa, panda mbegu, otisa mbegu ya 300, hiyo ni bure. Nawaambia hivi, ni ile mtu mwenyewe anatoka.
Kwake nyumbani. Anakuja. Yaani anapanda mbegu na machozi. Huyo ndiye atakayeelekea kwake. Huyo ndiye atakayeelekea kwake akiwa anaimba nyimbo za furaha.
Will reap with the songs of joy.
Will reap with the songs of joy. Atavuna akiwa anaimba nyimbo za furaha, na akivuna asiye akakula mbegu, bado aregee kwa shamba, apande tu, apande tu, apande tu. Huwezi fanya leo. Unajua shida wa Kristo akitoa sadaka leo ama akifanya kitu kizuri leo, kutoka siku hiyo atafanya tena, ndio yeye huyo Mungu alibariki. Mungu alikuwa no alele biu, no etrata. No alele, no munda utahata. Obetata. Ora tele munda akaketa. Aketa. Yule mwenye aliwacha shamba atavuna, atakaa hivyo. Umbwa, matumbili, wanyama wa porini ndio watakuwa wanatembea kwa hiyo shamba, maana haijapaliliwa, haijalimwa, haijapandwa chochote, imekuwa kichaka. Sasa hiyo imekuwa kichaka. Kama wewe utawacha kupanda mbegu, you will be that way. The seed will product, you will prophesy. The seed will prophesy your future. Your future, kesho yako itasemwa na ile mbegu unapanda. Haitasemwa na mwingine. Sio mimi nitakayesema, it is the seed. Utavuna ulichopanda, utavuna ulichopanda, utavuna. Kila mtu atakula chenye alipanda. Kama hukupanda usivune, na usifikirie utavuna. Hata ukiombea nani utavuna. Hata nikikuombea chukua miujiza, miujiza itakuja, lakini hiyo itakuja kama mbegu. Na wewe ukikataa nayo, ukikataa kupanda, utakipata. God needs his people. God needs his people. And he told his people to keep on planting a seed in his land. Kwa shamba yake. Every hour, every time. Asubuhi, jioni. Asubuhi, jioni. Asubuhi, jioni. Kama uko hapa sema haleluya. Kama uko hapa sema haleluya. Hebu malizia
Verse 6.
verse 6.
He who goes out weeping,
Yule anayetoka akilia out, akiwa anatoka wapi? Atoke nje.
he who goes out weeping,
He who goes out weeping. Wakati ulitoka nyumbani unalia ama ulii? He who goes out weeping. Kama kuna mtu anayetoka kwake akiwa analia machozi, lakini akilia machozi hivyo, analia machozi, naenda kuipanda hii mbegu, naenda kuipanda hii mbegu. He will go back home with his songs of joy. Praise be to God. Atarudi nyumbani na nyimbo za soma.
carrying seed to sow.
Rudia singanisha sasa.
He who goes out weeping,
He who goes out weeping,
carrying seed to sow.
carrying seed to sow. Yule anatoka nyumbani, anabeba mbegu, anatoka nyumbani. Nyumbani anatoka. Sasa anatokelezea nyumbani, anabeba mbegu. Sasa analia machozi. Yaani rudia, inasema nini?
He who goes out
He who goes out weeping, analia machozi hii, lakini mbegu ako nayo. Anapotoa machozi kuna mbegu anabeba mbegu, lakini ni machozi analia, machozi anatoa, lakini anapotoa machozi hivyo anabeba mbegu, akienda kuipanda, atafanyika nini?
will return with the songs of joy,
Atarudi. He will return with the songs of joy.
carrying sheaves with him.
Yaani akiwa anabeba mavuno kwake, ataenda akiimba nyimbo za furaha na mavuno akiwa anabeba sasa, maana alipanda mbegu na yeye hatarudi bure. Alikuja, atuseme huyu mtu ametoka nyumbani, ametoka nyumbani na hii kikapu, anatoka nyumbani na hii kikapu. Sasa anaenda kupanda mbegu, anabeba kikapu ndio hii, na analia machozi hii, kwake ni hapa, kwake ni hapa. Anatoka nyumbani sasa, anakuja na mbegu, ndio huyo sasa anakuja na analia machozi, analia machozi, analia machozi, anapanda mbegu. Sasa yeye ile mbegu alipanda, hata kuna ile kikapu alikuja nacho, atabadilishiwa kwa sababu yeye alikuja na kikapu kidogo. Sasa amekuja na sasa ile kikapu kikubwa. Sasa ile ilikuwa anaweka hapa, sasa hii itawekwa hapa sasa, kwa sababu hii ni kubwa, itakuwa inawekelewa hata kichwa, maana hii ni kubwa. Praise be to God. Alitoka nyumbani kwake Na mbegu akiwa anabeba, saa hii anahitaji hata mtu wa kumsaidia, kwa sababu alitoka nyumbani akiwa anabeba mbegu. Christians are perishing. Wakristo wanafilisika kwa sababu wanatoka kwao nyumbani wakiwa wanalia machozi. Anakuja kanisani kama sherehe, anakuja hapa kama kutimiza ahadi, anakuja hapa kama kufurahisha mtu, anakuja hapa ndiye asiulizwe alikuwa wapi, alikuja hapa ndio nguru awe mtu wa nguru fulani, anakuja hapa unapaswa utoke nyumbani ukiwa unalia machozi na ukiwa unabeba mbegu ukienda kuipanda, alafu kwako nyumbani utarudi ukiwa unaimba nyimbo za furaha. Mtu asema haleluya. Kama uko hapa sema haleluya.
Hallelujah.
Kama uko hapa sema haleluya.
Hallelujah.
Umemaliza? Thank you, have a seat. Seed. Say seed. Sema seed. Sema mbegu. Mbegu inaamua maisha ya mtu. Kama wewe upande mbegu, maisha yako kesho yatakauka. It doesn't matter where you are working, it doesn't matter. Yaani haijalishi wewe unafanya kazi wapi, haijalishi wewe unafanya nini, haijalishi umejenga nini. If there is no seed, if there is no seed, there is no future for you. Kama hakuna mbegu, hakuna kesho yako. Kama kuna mtu ameshika hapa sema haleluya. Mmebarikiwa nyinyi. Nasema mmebarikiwa nyinyi. Kwa sababu gani nasema mmebarikiwa? Umepata ujumbe kama huu wakati kama huu. Seed. God needs people to think about the seed. Na Mungu anapatia mtu kitu, anamwambia shika. Akupatii utajiri mwingi, na Mungu hajawahi pea mtu vitu mingi. Anampea nini? Mbegu. Anampea nini? Hebu tusikize. Mungu akamwambia Ibrahimu. Ibrahimu akaomba, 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 akaomba. Haya, Mungu akamwambia Ibrahimu panda mbegu. Panda nini? Ndio ujue. Akaomba miaka mingi sana, miaka 20. Haya, aenda akapanda mbegu. Akaambiwa toa hii, toa hii, toa hii, toa hii, toa hii, akatoa. Sasa Mungu akampea mtoto. Ndio Ibrahimu anataka kuwa baba wa mataifa. Baba wa nini? Huwezi kuwa baba wa mataifa watoto wako wawe kama mchanga wa bahari ama nyota za mbinguni kama hujapanda mbegu. You need to plant the seed for the multiplication. So Ibrahimu alipopata mtoto akamwambia, nipatie mtoto wako wa kipekee. Anasema Biblia inasema mbegu, anasema kama sadaka. Yaani sadaka, mbegu ni kitu kimeua, lazima ukisikia seed lazima ikufe. Lazima ifanye nini? Mwelewa mimi nasema? Ukisikia seed lazima ikuye, isikwe na hakuna kitu kinasiwa ikiwa hai. Kwa hiyo tukati wake moyo kiyega dinwa, kega dinwa ndi kenda kiuma. That's why Isaka was a seed. Isaka was a Sasa Mungu akamwambia give Isaac as a seed ya uwawe, awekwe chini, amee akiwa baba wa mataifa. Yaani watoto wako wao wengi, uzao kama nyota za mbinguni, uzao huo mwingi kama mchanga wa bahari. Sasa ndio usihesabiwe, ikufe, itokelezee ikiwa je? Ukishika mbegu ya mahindi saa hii ukiweka chini, inatoka ikiwa mbegu moja. Lazima kwanza ikufe, itoke na mwili mwingine. Ile mwili itakayotoka naye, it is the body of multiplication. Body of multiplication. When you plant the seed, that seed will grow and it will grow up with another body, body of multiplication. Am I talking to somebody here? Yaani ukipanda mbegu lazima itoke na mwili mwingine, ndio itokelezee na mwili wa kuongezeka. Haitatokelezea vile ulikuwa unaiona ikiwa ndogo, itatokelezea na njia nyingine na afya nyingine, mwili mwingine mpya. Sasa wakati wa mavuno you will reap with the multiplication. Utavuna na kuongezeka. Kuongezeka. Praise be to God. Someni Biblia vizuri. Whatever God does, chochote Mungu anafanya, he started with seed. Anaanzia na mbegu, sika na kupatia sika. Alafu anaona utafanya nini? Kama hutapanda uko hatari. Kama hutapanda uko hatari. Maana there is no future for you. Wale hawapandi mbegu, there is no future for them. Wale hawapandi mbegu, there is no future for them. Nitakuombea leo ndio upate mbegu. Wale wako empty hapa, Mungu ni huruma atakusamehe. Sasa ndio wakati mwingine Mungu anaweza kupatia sika saa hii. Hii ni ngiri. This is a seed. This is a seed. Amekupatia ngiri. Na wewe unaenda na kule ngiri yote. Ile ngiri au ungetoa hata angalau 200 upande mbegu. Useme 100 ni fungu la 10, 100 ni sadaka. Wacha hii ngiri nimeiuza hapa. Kesho utaona utajiona kuwa na ngiri 10. Ukipata ngiri 10, chukua hiyo ngiri 10, panda mbegu nyingine. Ukipata ngiri 10 naye chukua hiyo pesa.
Toa ngiri moja sadaka, ngiri nyingine panda mbegu. Yaani utoe sadaka, ingine fungu la 10. Hiyo ni mbegu umepanda kwa nyumba ya Mungu, uangushe. Ukiangusha hapo, kesho itaongea kitu. Maana hiyo sadaka it is 20% of your benefit. Yaani faida yako unatoa 20%. Unapanda mbegu. Sasa ukipewa gunia mzima ya maharagwe na wewe ukienda ukikataa kupanda mikebe 20, unafikiri utavuna nini? Lazima kwa hiyo gunia 20% yake, ukipewa gunia 10, sasa gunia 2 itakupanda. Ukipanda gunia 2 ungojea gunia kama 100, kama 100, kwa sababu multiplication must come. Sasa wewe ukipewa gunia, ukienda ukipanda maharagwe gunia moja na ulipewa gunia mzima, ukipanda mkebe moja, hiyo mkebe moja itakusaidia, utavuna mikebe 10. Season hii hatujapata vitu. Kwa sababu gani? Hata nilipanda mkebe moja. Kama ulipanda 1 tin of beans, expect 10 tins of beans. Ambayo imeshika vile nimesema. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Kwa waria waolete mpe arakethere mwao mwingi, arakethere mwaka yo na into karagere atare yo arere mukebe moyo arete kithao atare mukebe moyo arete. Alikuwa anapanda mingi ya kupotea, ya kumea, ya kupotea. Aliambiwa panda mbegu asubuhi, panda jioni, ya kurudishia hata wakati mvua imenyesha ameanza kurudia tena, kupanda tena. Na wewe wakati mvua uliwacha shamba yako ukaiwacha hapo, hata wakati mvua ulinyesha haukurudia shamba tena, urudishe mahali hata matumbili na wote walitoa, ile wanyama walitoa urudishie tena. Wewe hutaki na waacha hapo. Alafu watakunya alipo aliweka kwa kuna wewe hauyapanda. You must know that. Ambayo imeshika point. Kama kuna mtu analala saa hii, ile shetani imekuja kwake, si shetani ile mzee, ile huku imetoka kwa maanga nyani. Maana hiyo mtu asikii hiyo kitu nataka kuachilia saa hii. I want to release something. Are you ready to receive it?
Yes.
Are you ready? I'm very very serious. Na ni Mungu alinituma. Mimi sikuwa na haya na kuhubiri hayo. Mungu aliniambia ndio uhubirie. Waambie hawa watu maana ya mbegu ni nini. Na mimi ndio nilipenda. Nilisema na Ibrahimu alipanda mbegu. Ibrahimu alifanya nini?
Hallelujah.
Alipanda mbegu. Aliyopanda Isaka, yeye ndio baba wa mataifa. It is because of seed. Mungu mwenyewe ni mbegu alipanda. Hakuwa na mtu mwingine na akamtoa huyo akatoa kama sadaka, ni mbegu, akaweka chini ikakufa. Niwaambia mbegu iwezi mea kama yawekwa chini kwa mchanga. Unaelewa nasema? Lazima ikufe kwa kwanza. Ikikufa imee na mwili mwingine. Na mtu anapanda anasahau. Unaenda. Alafu unakuja kupanda tena. Unakuja kupanda tena. That is the work of seed. I want to train not millionaires. Millionaires are too many in the church. I want to train billionaires in the church. Are you ready for that?
Yes.
Let me assure you now, mark my words. Mark my words. Ni Mungu amenituma. I don't know why God is sending me, telling me to teach this. Listen to me carefully. I'm just training people to be billionaires in the church. And I want 2 to 3 people to be example with the seed that God will give you today. Because there are people who are empty. They have not even an offering to give today. But God will give you seed to see what you do with that seed. Mungu atakupatia mbegu aone utafanya nini na hiyo mbegu leo hii. Sio kesho, sio kesho, leo hii atakupatia aone utafanya nini nayo. Ukireceive atakupatia utafanya nini. Because the land is there because of you. Mtu asema hallelujah. Hii unaona madhabahu, it is land of the Lord. Hii ni madhabahu, hii kanisa ama nyumba hii unaona ni shamba ya Mungu. Na yeye anasema ni shamba yake. Unapanda nini kwa shamba ya Mungu? Kwa shamba yako unaweza panda, na ya Mungu ikauki, ya Mungu ikosi mvua. Mtu asema hallelujah. Hapo kwa hapa sema hallelujah. Galatia 6 7 to 8. Galatia chapter 6 verse 7 to 8. Naenda kumalizia. Hey.
Yes. Agalatia 6 mstari wa 7 na 8.
Aha.
Ningĩ rĩ, nĩ kwagĩre kĩrĩ muntu ũrĩa ũkũritanwa, oh sorry, ningĩ rĩ, nĩ kwagĩre kĩrĩ muntu ũrĩa ũkũritanwa mantũ ja Mũrungu Agaagire mumuritani.
Umeenda wapi? 6 verse 7.
Sorry. Agalati 6 mstari wa 7. Bukauge bukaagweni Murungu atiaika indi ri okiri muntu okira muntu aandaga nokio akoroketha. Nĩ kwithirwa muntu ũrĩa ũkwanda mbeũ cia mwĩrĩ jwawe wengwa rĩ, muntu ũu ni woru agaketha ũntũne bũu. Indi muntu ũrĩa wandaga mantũ ja kĩrundu ũu agaketha muoyo jũrĩa yũtĩkorothira mantũne ja kĩrundu.
Amen. God is spirit. God is Hebu tusikie Kiingereza niwaambie.
Spirit.
God is spirit. God is spirit. Mungu ni roho. Mungu ni nani? Ni roho. So things of spirit, mambo ya rohoni unahitaji uyafanye kiroho. Na bila kufanya mambo ya roho kiroho, hautavuna.
Bible the book of Galatians chapter 6 verse 7 to 8. Verse 7.
Verse 7.
Do not be deceived.
Usidanganyike. Ambia mwenzako usidanganyike. Mwambie basi.
Usidanganyike.
Mwambie.
Usidanganyike.
Mwambie tena.
Usidanganyike.
Mwambie.
Usidanganyike.
Mwambie.
Usidanganyike.
Mwambie usidanganyike.
Usidanganyike. God cannot be mocked.
Huwezi danganya Mungu au mletee mtihani au mfanyie hivi zigzag. You will not mock him.
A man reaps what he sows.
Mtu anavuna chenye huwa anapanda. Sasa wewe kama hujapanda hautavuna, na kama unapanda kidogo utavuna kidogo. Mtu anavuna chenye anapanda. God is spirit. Mungu ni roho, na wanaomwabudu waabudu kwa roho na kweli. Wanaomtafuta wamtafute kwa roho. Cha rohoni hupatikana kwa rohoni, cha mwili hupatikana kwa mwili. Sasa Mungu ni roho na huwa anasikia. Sasa watu Mungu, watu wanaomba Mungu nibariki, Mungu nipe hii, Mungu nipe hii, anaenda kwa shamba, alipanda nini? When you are praying, nisikize, ukiomba saa hii, ukiomba saa hii, tuko hapa. Ukiomba saa hii, Mungu nipatie, nipatie, Mungu nahitaji gari, Mungu nahitaji hii, nahitaji mbuzi, anaenda kwa shamba, alipanda nini? Hiyo it is worthy of that you are asking. Praise be to God. Kwa nini Ibrahimu aliitwa baba wa mataifa? Aliitwa baba wa mataifa, mbegu yenye alipanda hakubaki na ingine. Hakuitishwa ng'ombe, hakuitishwa mbuzi, angepeana ng'ombe na mbuzi zote. Lakini alimwambia huyo mtoto unapenda, I want you to be a offering. Nataka huyo awe sadaka, awe mbegu, uipande ikiwa mbegu kwangu, uiteketeze, mteketeze. Awe sadaka ya kuteketeza. Nyonga yeye akufe. Amen. Sasa akitokelezea na mwili mwingine utapata watoto uzao mwingi. Praise be to God. Na hiyo ndio Ibrahimu alifanya. In order to multiply. Mtu aseme hallelujah. You cannot multiply by accident opportunity. You cannot multiply. Ile unafikiria na wewe uyapanda chochote kwa shamba, chochote unapanda hicho utakaivuna.
Verse 8.
Verse 8.
The one who sows to please his sinful nature,
Yule mtu anapanda ajifurahishe yeye mwenyewe,
from that nature will reap destruction.
yaani yeye, kwa hiyo amepanda ajifurahishe, atavuna destruction, ataharibiwa, atavuna uharibifu. Unasikia Wakristo wanalia machozi, maana walivuna uharibifu walipotoa, kuliko wabarikiwe, wamevuna uharibifu, maana hawakupanda na machozi. Hawakupanda nini?
Machozi.
Na machozi.
The one who sows to please the Spirit,
Wale wanayepanda mbegu nao wafurahishe roho,
from the Spirit will reap eternal.
kwa huyo roho watavuna. Semeni amen.
Amen.
Wale wanayepanda wafurahishe roho, kwa huyo roho watafanya nini?
Tavuna.
Watavuna. Sasa mtu anavuna chenye anapanda.
Napanda.
Uliza mwenzako, kwa sababu umeweka nini? Sasa unaongea hapa na huna kitu kwa sasa. Sasa leo mvua utanyesha. Sasa itanyeshea ile kwekwe inaitwa kwekwe.
Kwekwe.
Ile imemea kwa shamba yako. Ile shamba umetupa umbwa, matumbili, vitu ya wanyama wa porini ndio wananyeshea kwa shamba yako. Sasa wewe unafikiria utavuna nini na shamba yako imeharibiwa?
Shamba, take care of your land. Take care of your land. Keep on planting in your land, morning and evening, morning and evening. Don't let your hand to be idle. Don't stop planting. Don't stop planting. Yaani usiwache kupanda.
From the Spirit will reap eternal life.
Wamaliza? Thank you, have a seat. Panda. Mwenzako panda. Mwambie panda. Mwambie panda. Mwambie panda. Kama unataka kuvuna, lazima upa. Sasa wewe chenye unavuna chenye unapanda. Wangapi wamesikia habari hiyo? Nawaambia hivi. Kama mnataka kufanya na Mungu, wakati unaongea, unaimba, sasa Bwana, kuna mbegu kwa madhabahu, kuna mbegu unayapanda kwa sababu ya Mungu. Kama hakuna mbegu unapanda, usifikirie utavuna, unafikiria utavuna nini? Wewe ni mjinga kiasi gani? Wewe useme Mungu nibariki, anaenda kwa shamba. Alipanda nini? Mimi nimeshapea huyu mtu mbegu. Kwa hiyo mbegu nilimpea hiyo kidogo nacho, umepanda mbegu ya utabiri kesho. Hiyo mbegu uko nayo utazidi kupanda. Ndio Mungu alisema panda asubuhi na upande jioni. Sasa hiyo mbegu itakuwa imeongea. Ukipanda leo itaongea. Ukipanda hiyo kesho itaongea. Sasa ile mbegu ndio itakuwa inakuongeza mpaka ifike wakati upande gunia 10. Ukipanda gunia 10 sasa wakati huo sasa utakuwa sasa umefika mahali pengine, utakuwa unavuna maelfu ya magunia. Maana hiyo mtu amefika mahali pengine. Maana akipata anapanda mbegu. 20% yake ni mbegu. 20% ni mbegu. Yaani yeye akipanda sasa 20% ya gunia 100, hiyo ni gunia 20. Akivuna gunia 20, hiyo mtu mngojee sasa kwa maelfu ya magunia sasa. Kwa sababu kila wakati anapata anapanda mbegu. Kila wakati anapata anapanda mbegu. Kila wakati anapata anapanda mbegu. Sasa ukikosa mbegu, you will not multiply. Na if there is no seed, there is no future for you. Wangapi wameshika hiyo neno? Umeelewa nasema? Sikizeni hiyo neno vizuri. Hata ufanye nini na utunze pesa kiasi gani na utunze utajiri kiasi gani, kama hakuna mbegu unaweka chini, kesho yako itaharibika, kwa sababu utakaukiwa pale mbele. Umeshika hapo yesika. Umeshika hapo yesika. Hata utunze pesa namna gani, hata usilinde, hata useme hata wakitoa sitatoa, hata ikitolewa, hata fungu la kumi sitoi, hata sadaka sitoi, hata sadaka hizi shilingi 10 nitatoa ama 50. Mimi tunza kabisa, tunza. Ongeza hata kutunza. Lakini ujue in your land you have nothing. Hakuna kwa sababu ya kesho is dry for you because there is no nursery. There is no nursery. Huwa hakuna nursery. Kama hakuna nursery, hakuna kuendelea. Kuendelea. You will close. You will close that school because there is no nursery. You will close that school because there is no baby class. You will close that land. Hiyo shamba itafungwa kwa sababu haina vitu vingine. Mtu asema haleluya. Sema usiwahi tupa shamba. Mungu ni roho. Mungu ni nini? Mungu ni nini? Mungu ni roho. Na ukisema Baba inahitaji nguo, anauliza kuna mbegu anapanda, kunayo, anaenda kwa shamba ati anyeshe mvua, ile mbegu yako ulipanda ianze kumultiply. Na mtu apande mbegu aongojee, aongojee hiyo mbegu yaani achukue, anaenda na hata angalie nyuma. Au mtu akipanda anakaa akiangalia hivi, si anaenda? Wale walipanda si walienda? Walitoka na wakaenda. Kama ataenda asubuhi kuuliza ni mbegu nyingine ya kutegezea, ama kutoa kwekwe, ama kutoa chenye kilikuja huko kibaya. Aendi kwa sababu nyingine, maana amewacha. Sasa anatarajia wakati wa mavuno. So Wakristo wamekuwa maskini kwa sababu Mungu aliniambia Wakristo wamekuwa maskini kwa sababu wao wanaomba tu, na wakiomba baraka zishuke. Baraka hazishuki kwa mwanadamu, baraka zinashuka kwa ile mbegu mwanadamu alipanda. Mungu anapeana nini? Mbegu. Utajiri wa Mungu hakuna mtu ana mfuko anaweza tosha utajiri wa Mungu. Mungu ni tajiri wa matajiri. Utajiri wa yeye utajiri wako huwezi tosha kwa mfuko wako, na hakuna mpaka inaweza weka utajiri wa Mungu. Sasa Mungu apeane utajiri wote akwambie chukua ndio hiyo. Hapana, huwezi weka kupata mahali ya kuweka. Anapeana nini? Anapeana nini? Mbegu. Mbegu ndio utaweza kubeba. Saa hii ukiambiwa mwari sika, hii ni bilioni 2, beba. Utabeba? Hata upige nduru hautabeba. Itakusumbua.
Nani ananichungia hii, niende tafuta gari nibebe. Utaweka hapa siku tatu nne. Ikusumbue. Mungu apeane hiyo. Ndio uwe bilionea, shika mbegu mwali. Ni mbegu nakupea. Sasa utaongezeka ukijiwekea mastore. Vile unaongezeka ndivyo unaongeza mastore. Vile unaongezeka ndivyo unaongeza mastore. Vile unaongezeka ndivyo unaongeza mastore. Unaelewa ama hujaelewa? Sasa Mungu hawezi kukwambia hata Mungu akipewa bilioni 5, hiyo ni mbegu. Ukipewa bilioni 10, hiyo ni mbegu. Panda. Na ukipanda, Mungu hasemi upande yote, anasema panda, yani ndio kesho iwe na future. Ndio kesho uwe na future. Tu aseme haleluya. Kuna wenye wanapanda yote. Na Mungu anasema panda, hajawaambia wewe panda yote. Panda yote. Praise be to God. Nobody. Na yeye mwenyewe alipanda yote. Hakuna mtu anapanda kila duniani hii without sacrifice, without seed. Amen, amen. Kama kuna mtu hapa angekuwa amesaidika. Mhubiri 11 mstari wa 4 na wa 5. Mhubiri 11 mstari wa 4 na wa 5. Naenda kumalizia hapo. Sikizeni.
Yes. Mutumiria 11 mstari ya 4 na 5. Uria ukaraga ategete rũhuho ateanda, na uria ũraithaga matu atikaroketha. O ta ũrĩa ũtijĩ ũrĩa kĩrundu kĩnjaga kĩrĩ tũrũi twa kaana karĩ kĩu kĩa ng'ina, ũu nou gwe ũtijĩ ngũgĩ cia Mũrungu ũrĩa ũmbaga bionthe. Amen.
Hawe shida hiyo. Hebu tusome Kiingereza. Sikizeni.
Bible book of Ecclesiastes chapter 11 verse 4 and 5. Verse 4.
Verse 4.
Whoever watches the wind
Whoever watches the wind, yule anayetazama upepo anasema hey, ai saa hii ni wakati wa corona. Hey, saa hii hali ni mbaya. Hey, saa hii kuna njaa, mvua yanyesha. Yule anaangalia upepo hatawahi panda na hakuna chenye atakayevuna, kwa sababu anaangalia upepo, ile sauti zinatokelezea na watu vile wanaongea, vile hali inakuwa, huyo hatawahi panda. Maana anaangalia vile hali inakuwa, anasikia sauti za watu.
will not plant.
You will not plant. Kama kuna mtu anaangalia upepo vile unavuma, yale mambo yanaendelea, hali vile ilivyo, huyo hatawahi panda na huyo hatavuna chochote. Huyo ataishi maskini, maana anaangalia hali. Anaangalia nini?
And
Hali vile ilivyo. Saa hii watu wako na njaa sana. Saa hii watu hawayavuna. Saa hii watu wako na njaa, hakuna hatupandi mbegu saa hii. Hata kukiwa na njaa, mbegu isikuliwe, ipandwe. Ifanye nini? Maana msipopanda mbegu mtakufa. Mtafanya nini? Mtakufa. Hata muombe serikali mbegu ndio iwekwe kwa shamba. Afadhali uende uombe mbegu iwekwe kwa shamba. Kwa sababu msipopanda mbegu, there is no future. There is no.
future.
Sasa hivi anaangalia upepo, hata waipanda. Maana anaangalia hali vile ilivyo, anaweka kwa akili zake, mambo ni mbaya, hali si nzuri, mambo na wengine wanaongea kule wanasema saa hii si wakati kama huo, saa hii hata mambo yote yanapaswa kusimama, kila kitu kinapaswa kuendelea. Yule anaangalia upepo, hatawahi panda na hatawahi vuna.
Whoever looks at the clouds will not reap.
Na yule anaangalia mawingu vile yanaendelea, hatawahi vuna, hakuna chenye atakayevuna. Kwa sababu anaangalia vile kunaendelea, hautavuna. Wakati wa kupanda mbegu sio wakati wa kuangalia mawingu, ni wakati wa kulia macho. Mungu alisema upande wakati gani? Wakati gani? Ni wakati gani amesemea? Sio ubiri watu. Wa. Nauliza, Mungu alisema tupande wakati gani? Wakati wa macho? Wakati unalia. Yaani hiyo ndio anasema yule anaangalia juu. Yule anaangalia juu. Yule anaangalia vile hali ilivyo. Yule anaangalia vile mambo yatakuwa. Anaanza kutabiri kesho mbaya. Akisema ai tukianza au hapo tuendelea kesho kutakuwa mbaya, watu wataanza kukufa. Wewe utakufa. Kwa sababu wewe unaanza kutabiri mbaya. Yule anaangalia Yule anaangalia hali, yule anaangalia vile hewa iko, yule anaangalia vile upepo unavuma, huyo hatawahi panda na hatavuna chochote. Maana anaangalia hali vile ilivyo. Mtu asema haleluya. Tutotea kiteri matu kubwira bwayo. Ura wala chiro. Noro wa aiko gomu. Ndaira no twate kuhanda na metho. Wo go mare no anda methori. Muntu wikumi na anda methori. Atenda no ndiko ikumi atenda kurira. Atenda kurira methori atenda aui. Atenda kubatisha. Ono mwandi ombeo eta kubatisha. Ndio ule atenda kumenya ukaura. Future, I know mvua utanyesha, wacha nipande, anaiweka chini. Wewe unasema raka. Huyo hatawahi vuna na hatawahi panda. Mtu asema haleluya. Umemaliza?
Verse 5. As you do not know the path of the wind, or how the body is formed in a mother's womb,
Kama vile haujui vile mahali upepo unatoka, ama vile mtoto anaumbwa akiwa kwa tumbo ya mama yake.
so you cannot understand the work of God,
Na uwezi wewe elewa kazi zile Mungu anafanya, uwezi utazielewa. Ndio anakuambia panda asubuhi na upande jioni, na upande wakati wa macho, na upande ukilia macho. Sasa wewe ukipanda unalia machozi, hiyo sio mbegu. Maana huna machozi unalia. Bado hauachilie mbegu, unaipanda chini. When you are crying. Am I talking to somebody here?
Yes.
Am I talking to somebody here?
the maker of all things.
The maker of all things. Thank you. Have a seat, thank you. Wewe umesikia? Wewe umesikia? Mungu ni nini? Mungu ni nini? Mungu ni nini? Mungu ni nini? Mungu ni roho. He is here right now as we talk. And he's waiting man to plant the seed. So your future will depend. Maisha yako yatategemea ile mbegu unapanda kwa shamba ya Mungu. Na usidanganyike, Mungu atakupea vitu vikuja vikuja vikuja. Hiyo ni mbegu. Anaongojea sasa upande na machozi. Kama upande ukilia machozi, that's not the seed. Hiyo haitaleta furaha. Utavuna tu, lakini ni mavuno ambayo hayatakuletea furaha. Yule anayepanda na machozi ndiye anayevuna na furaha. Mimi nasema ama ni Mungu? Naye nasema yule anayepanda na machozi anatokelezea kwake nyumbani na mbegu akiwa anaweka na machozi, analia. Analia machozi. Nyuma na mbele hakuna jingine. Huyo mtu ataenda kwake nyumbani akiwa anaimba nyimbo za furaha. Why are you like this? There is no seed in the land. Mtu asema haleluya. Ewe Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ewe Bwana Yesu. Naomba kuanzia leo nipe mbegu. Mwambie nipe mbegu. Nitapanda na machozi tena.
Machozi.
Ewe Bwana Yesu, kuanzia leo sitakula mbegu tena. Nisamee uliponipea mbegu ya utajiri nilikula, sikupanda. Kumbe wewe unalipa kutoka kwa shamba.
Wewe unalipa kutoka kwa
Mungu, nakuomba leo unipe mbegu tena, nitapanda in Jesus name. Semeni amen. Mungu akupe mbegu uipate. Yule hana mbegu apewe mbegu. Wakati umesikia injili ya leo, kuna mtu anaweza kuja hapa apande mbegu leo, alafu akae aseme nilipanda na ngoja kuvuna. Bible inasema nini? Panda asubuhi na upande jioni na ujiwashe mkono ulegee kila wakati. Kila wakati. Kwa sababu gani? Hii itakuwa inasema future, future. Kesho ya mtu ikuwe nzuri. Kesho ya mtu ikuwe nzuri. Na ongojea haya mavuno, navuna sasa gunia kama 20. Haya, na ukivuna 20 kama hakuna kitu umerudisha kwa shamba, utavuna tena? Hapana, utakauka. Hiyo ndio shida ya Wakristo. Wanasahau sheria zao. Sisi tunaongozwa na sheria za Mungu. Na nyinyi kama mnasahau na sheria, mnakuja kuletea pastor stress ukimwambia mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, Wa Mungu. Soma Bible. Kwa hiyo una Bible yako, soma. Na mtu anavuna chenye anapanda. Usingojee uvune zaidi ya chenye ulipanda. Hapana. Haiwezekani, utakuwa unavuna chenye unapanda. Mtu asema haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Alifanya nini? Wakaenda. Yesu mwenyewe akawakuta. Akamwambia wewe kuja, chukua tano. Na wewe kuja, chukua mbili. Wewe kuja, chukua moja. Akawagawanyia wote. Mbegu nini? Aliwapea nini? Mbegu inaitwa talanta, lakini ni mbegu. Ni nini? Akapea kila mtu. Sasa ndio waregee kwa sababu waende wakapande, ndio mazao walete tena. Sasa wakao walipoenda, kuna mwingine alikuja akasema niliongeza ingine 10, ikaongezeka alipoenda. Sasa akapanda kwa sababu akamwambia well done, good servant. Enter with your father's joy. Ingia kwa furaha ya baba yako. Praise be to God. Alileta ile mbegu na machozi, akaambiwa ingia kwa furaha sasa. Hautakuwa unalia machozi tena. If you plant seed, automatically ile mbegu utakayopanda itakayoongea maisha yako. Kama kuna mtu ako hapa ako na akili nzuri, amesikia vile nimemwambia. Are you normal? Kuna mtu ako normal hapa? Umesikia vile nimekuambia. Ile chenye wewe kama unataka kesho yako iwe nzuri, nini iko kwa shamba? Ulipanda nini? Saa hii nikianza, chukueni nianze kuombea mavuno, utaanza kuvuna nini? You receive what? Kama wewe hakuna kitu ulipanda, you receive what? You receive nothing. Maana hakuna chenye umepanda. Maybe Mungu ni wa huruma akupee mbegu. Sasa wewe hautaanza na ukubwa, utaanza na mbegu. You will start with the seed. Mtu asema haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Chochote utakayepokea usikose kupanda. Sema Bwana Yesu, nikipokea nitapanda.
Bwana Yesu, nikipokea nitapanda.
Ukipokea yaani ukipokea upande. Ukipokea upande. Ukipokea upande. Ukipokea upande. Viewers all over the world, God bless you in the name of Jesus. Mahali popote utazamia, Bwana akubariki sana in the name of Jesus. Chochote utakayepanda, hicho ndio utakayevuna. I declare and decree right now, whatever what you reap, whatever you sow, utavuna chenye unapanda. Usisahau na sababu ya Mungu kuanzia leo. I speak blessing to your life. Wewe unayenisikiza saa hii na hauna mbegu, I speak seed to come right now in order to start planting in the land of the Lord in the name of Jesus Christ. I speak that seed to come right now in the name of Jesus. Receive seed in the name of Jesus. And I speak that to happen right now. Naongea haya yafanyike saa hii in the name of Jesus. Pokea mbegu ya kupanda. Receive seed to plant in the name of Jesus Christ. Toka kwako nyumbani na mbegu, upande na machozi, na ukirudi utarudi ukiwa unaimba nyimbo za furaha. You go back home singing songs of joy in the name of Jesus Christ. I set you free and I set your life free in the name of the Lord and the Savior, Jesus Christ. You are blessed, and again you are blessed in Jesus' name. Amen. God bless you.